Bwana Yesu asifiwe. Tarehe 30 ya mwezi wa kwanza, kipindi hewani Utupe Leo Riziki Yetu ya Kila Siku, kusemesha neno la uchumi kila siku. Jana nimeanza kwenda ndani kidogo kwenye kipindi chetu hiki kukusemesha ya kwamba Mungu amekusudia uwe tajiri. Ni makusudi ya Mungu kila mwana wa Mungu kwenye ufalme wa Mungu amiliki njia za uchumi za eneo alilopo. Hilo ndilo kusudi la Mungu. Mungu hachukii utajiri kama wengine ambavyo tumefundishwa. Nikwambia jana, nikakupa mistari kadhaa, na leo nataka nipanue tena mistari kadhaa ya kukuonyesha kwamba ni kusudi la Mungu uwe na mafanikio ya kiuchumi. Kwanza alitufundisha kwenye sala ya Bwana, utupe leo riziki yetu ya kila siku, tuwe na mafanikio ya vitu vya mwilini. Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili nikusomea jana, fanikiwe katika mambo yote, in all business affairs. Biblia ya Kiingereza inasema kwenye Concordance Strongs, lakini pia huwe na afya yako. Nikakusomea na mistari mingine ambayo inakwambia karama ya Mungu, kipawa cha Mungu ni uwe na mali, ufanikiwe katika biashara na mali ulizonazo, na uwe na afya yako. Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 4, Mungu anasema kwa ahadi kabisa ya kwamba hakutakuwa na maskini kwenu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa amekubarikia katika nchi ambayo Bwana amekupa ili uimiliki na iwe urithi wako. Hakutakuwa na maskini, hakutakuwa na maskini. Maana yake wote ambao wamerithishwa nchi na Bwana, ile baraka ya Bwana ambayo inakuja, Biblia inasema itaondoa umaskini. Hara fulani kwenye Biblia katika kitabu cha Mithali anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Baraka ya Bwana inatajirisha, inaondoa umaskini. Ndivyo Biblia inavyotaka tuwe. Sasa hii Kumbukumbu la Torati sura ya 15 mstari wa 7 nilikusomea jana kidogo, inasema kama akiwapo mtu maskini pamoja nawe nduguzo mmoja wapo, kama akiwapo, haitarajii awepo, lakini inaweza ikatokea akawepo. Kwa hiyo ni jana nilikwambia kidogo, na nataka niseme kuwa tajiri au kuwa maskini ni maamuzi, kwa sababu conclusive statement au sentensi ambayo imekamilika ya Mungu ya kiahadi, mstari wa 4 ni kwamba hakutakuwa na maskini. Lakini mstari wa 7, kama akiweko, maana kuna wengine ambao wataamua kutokujiambatanisha na baraka ya Mungu, kutokujiambatanisha na ahadi za Mungu, na kwa hiyo hawa watakuwa ni maskini. Biblia inasema akiwako umsaidie, msaidie. Na ule mstari wa 10 unasisitiza pia, unasema mpe kwa kweli, wala moyo wako usisikitike utakapompa, kwa kuwa utakubariki Bwana Mungu wako kwa neno hili katika kazi yako yote. Mstari wa 11 anasema kwa maana maskini hawatakoma katika nchi, ameweka na neno milele. Kwa hiyo maskini watakuweko. Na nachotaka uone hapa ni kwamba kuwa tajiri au kuwa maskini ni maamuzi, na ndivyo ilivyo. Ukiwa umeokoka ni mrithi wa ahadi za Ibrahim, lakini itategemea na maamuzi yako. Umeamua kuchukua approach ya namna gani? Ufike mbinguni ukiwa maskini umechoka kama Lazaro, au uende ukiwa umefanikiwa kiuchumi. Hayo ni maamuzi yako, lakini Biblia imekusudia kila mwana wa Mungu katika ufalme amiliki vyanzo vyake vya uchumi, awe ni tajiri. Sura ya 8 hii Kumbukumbu la Torati imeahidi, ule mstari wa 18 sura ya 8, moja ya ahadi ya Mungu inasema namna hii. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 18, Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu. Nguvu za kufanya nini? Za kupata utajiri. Ni strength, ni power to become rich, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Kwa hiyo unaona agano la Mungu linafanywa imara na watu ambao ni matajiri, watu ambao wamefanikiwa kiuchumi. Na Mungu anatafuta watu kama hawa wafanikishe kiuchumi ili waweze kuendeleza ufalme wa Mungu. Ndivyo anavyosema kwenye Mithali ile sura ya 8 pia, ya kwamba Mungu anawarithisha mali wale wampendao, wale ambao wanampenda Mungu, Mungu anawarithisha mali. Kwa hiyo ni muhimu sana uone hizo ahadi za Mungu. Isingekuwa hivyo, au kama Mungu angekuwa hataki watu wawe matajiri, Mungu asingesema anataka kuwapa watu nguvu za kuwa matajiri. Ingekuwa utajiri ni mbaya, Mungu asingetoa ahadi ya namna hii. Angalia Isaya sura ya 48. Isaya ile sura ya 48 mstari ule wa 17, napo anatoa ahadi nyingine ya kwamba kama uko kwenye biashara, na nimesema kila mtu katika ufalme wa Mungu anatakiwa kujua yeye ni mfanyabiashara. Ukiwa kazini wewe ni mfanyabiashara, kokote uliko wewe ni mfanyabiashara. 17 sura 48 Isaya, Mungu anatoa ahadi hii ya kwamba ukijua hilo na ukaanza kufanya biashara, anasema Bwana mkombozi wako mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Bwana Mungu wako nikufundishaye ili upate faida, nikufundishaye ili upate faida. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa faida, anakufundisha ili upate faida, nikuongozaye kwa njia ikupasayo kuifuata. Faida ni neno la kibiashara, ni profit. Kwa hiyo Mungu si Mungu wa hasara. Kama Mungu anakuongoza, anakufundisha ili upate faida, usipate hasara, maana yake Mungu ni Mungu ambaye amekusudia uwe na mafanikio ya kiuchumi. Haya ni maandiko ya kwenye Biblia. Mungu anakufundisha upate faida, sio hasara. Kwa hiyo Mungu amekusudia uwe na mafanikio ya kiuchumi. Mungu amekusudia uwe na mafanikio ya kiuchumi. Kirudi pale nyuma kidogo, sura ya 45 ya kitabu hiki cha Isaya, angalia, Mungu si tu anaahidi ya kwamba atakufanikisha kiuchumi, anaonyesha ya kwamba yuko tayari hata kutumia nguvu ili kukupa hali yako nzuri ya kiuchumi. Biblia inasema hivi, haya ndio Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake. Masihi maana yake ni mtumishi wa Bwana, mpaka mafuta wa Bwana, ambaye amemshika mkono wake wa kuume ili kutiisha mataifa mbele yake, nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake, hata malango yatafungwa. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako, yani wewe uliye mpakwa mafuta. Koreshi ni masihi wa Bwana, na sasa kila aliyeokoka ni mpakwa mafuta wa Bwana. Ndicho kazi ambayo Roho Mtakatifu akija ndani yako anafanya. Kwa hiyo anasema ukiwa umeokoka, umepakwa mafuta, ahadi ya Mungu. Mstari wa pili, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza, nitavunja vipande vipande malango ya shaba na kukata kata mapingo ya chuma. Mstari wa tatu, nami nitakupa hazina, nami nitakupa hazina, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana. Kwa hiyo Mungu ameahidi. Angalia, sio wewe utavunja vunja, Mungu atavunja vunja vipande milango ya shaba. Mungu ndiye atakayesawazisha mahali palipoparuza. Mungu ndiye atakatakata mapingo ya chuma ili akupe mali za mahali pasiri za gizani zilizofichwa. Ayubu 20 mstari wa 15, Mungu anaahidi atatapisha kila mtu ambaye amekula mali au ameficha mali yako ili usiione. Hii ni nguvu ambayo Mungu anatumia. Nachotaka uone hapa, nataka uone ya kwamba ni kusudi la Mungu kwa namna yoyote kuhakikisha kwamba amekufanikisha kiuchumi. Amini Ayubu sura 20 mstari wa 15, Biblia inasema amemeza mali na atayatapika tena. Mungu atayatoa tumboni mwake. Mungu atayatoa tumboni, sio mwanadamu, sio wewe, Mungu mwenyewe. Unapo align, unapokaa kwenye msingi wa Mungu, unapokuwa mpako wa mafuta wa Bwana, ahadi ya Mungu atamtapisha Ibilisi, atamtapisha kila aliyekula mali zako zitoke kwenye tumbo lake. Na hapa anasema atatapisha tena, maana yake sio mara moja, inaweza kuwa mara mbili, inaweza kuwa mara tatu. Ni ahadi ya Mungu hata kutumia nguvu kuhakikisha ya kwamba amekupa mali ambazo zimefichwa. Sasa angalia, maana yake ziko mali kama zimefichwa, kama zimemezwa, kuna mali ambazo ni halali yako, haunazo kwa sababu haujatambua nafasi yako, haunazo kwa sababu haujakubali ya kwamba kuna injili ya mafanikio, prosperity gospel. Kama huikubali hiyo, maana yake haiwezi kufanyika imani ndani yako na hauwezi ukapata hizo mali, na kwa sababu hauwezi kupata hizo mali, unaendelea kuwa maskini japo kuwa ni mwana wa Mungu. Haimaanishi utaenda mbinguni, inawezekana ukaenda, lakini utakuwa umechoka maisha yako ya hapa duniani. Tamani kuwa tajiri, tamani kuwa na mafanikio ya kiuchumi, na Mungu ameahidi hata kutumia nguvu kukusaidia ili heshima ya Mungu wako na agano la Mungu wako lithibitike kwako. Iwe hivyo kwako katika jina na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Tukutane kesho kwenye tafakari nyingine ya neno la Mungu. Amen.